Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tukianza kupanga vitu ambavyo vimetrend kuanzia jana, pengine swala la Diamond Platnumz pamoja na Official Lyn linaweza likawa la kwanza. Hii inakuja baada ya lenyewe kuchukua page kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na hivyo kufanya watu kuliongelea kwa ukubwa sana. Karibu sana. Hii hapa ni SamMisago Updates. Karibu ni kuhabarishe. Well, as I told you, moja kati ya vitu ambavyo vilienda viral sana toka jana ni hiyo issue ya Diamond Platnumz kutupiana vidongo pamoja na Official Lyn. Kama unakumbuka vizuri, Official Lyn alishawahi kuingia kwenye headlines kwa kutajwa kwamba anatoka na Diamond Platnumz. Sasa kama hiyo hapo haitoshi, jana Diamond alivujisha pia mpaka chat za Official Lyn pamoja na yeye, na zikiwa zinaonyesha kwamba Official Lyn amekuwa akimsumbua sana Diamond na vitu kama hivyo. Kama haujakutana na hiyo story, pita kupitia YouTube ili upate updates nyingi zaidi. Moja kati ya vitu ambavyo vinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni moja kati ya ujumbe ambao Zari The Boss Lady, ambaye alishawahi kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz na ni mzazi mwenza kwa watoto wawili, yani Tiffah pamoja na Nillan, alouposti kupitia Insta story yake, ambao ujumbe huu hapa kwa watu wengi umeonekana kwamba pengine unaenda direct kwa Tanasha. Yani ni kama ujumbe ambao Zari ameamua kuutupa kwa Tanasha. Na kukumbusha kwa uzuri zaidi, wakati Zari The Boss Lady ana date na Diamond Platnumz, kuliwahi kutokea ile skendo ya Diamond kucheat na Hamisa Mobetto, na inatajwaga kuwa ni moja kati ya sababu ambazo ziliwahi kumfanya Zari The Boss Lady kuachana na Diamond Platnumz. Sijui unanielewa? So pengine mpaka Diamond kufikia level ya kuvujisha zile chats za yeye na Official Lyn, alikuwa anataka kunusuru penzi lake yeye pamoja na Tanasha, kwa sababu watu walikuwa tayari wameanza kudai kwamba pengine Diamond ameamua kucheat tena na Official Lyn wakati yuko na Tanasha. So Diamond akaamua kunusuru penzi lake kwa kuachia hizo screenshot. Ni vitu ambavyo watu wanahisi vitakuwa hivyo. So ni kama Zari The Boss Lady akaamua kushusha zake ujumbe wake, ambao ujumbe huu wa Zari The Boss Lady ulikuwa unasomeka hivi na ulikuwa unapatikana kupitia Insta story yake. Ujumbe huu unasema, sometimes the best thing is you can do is to keep your mouth shut and your eyes open. The truth comes out in the end. Yani akisema kwamba mara nyingine ni bora zaidi kufunga mdomo wako na kufumbua macho yako na ukweli utakuja mwisho wa siku. Alafu chini hapa akaandika, all I'm seeing is my eyes. I ain't all I'm seeing is my eyes and they on point. Yani kile ambacho nakiona ni macho yangu, hayako kwenye point nzuri. So ujumbe huu kwa watu wengi ulikuwa unaonekana kwamba pengine Zari The Boss Lady anapeleka ushauri kwa Tanasha kwamba anachotakiwa kufanya sasa hivi ni kufunga mdomo wake asiongee chochote na kufumbua macho yake kutazama kila kitu ambacho kinaendelea, alafu automatically ukweli utakuja wenyewe. Ikiwa pia ni moja kati ya kitu ambacho yeye aliwahi kufanya wakati Diamond alikuwa anaingia kwenye skendo nyingi sana kwamba anachepuka na Hamisa Mobetto, yeye alikaa zake kimya tu, ila alifumbua macho yake mpaka ukweli ulipokuja kujitokeza baada ya Diamond mwenyewe kwenda kwenye redio na kudai kwamba hata yule mtoto ambaye amezaliwa na Hamisa Mobetto ambaye alikuwa ndo Dylan ni wa kwake. So huu ni ujumbe ambao aliuandika Zari The Boss Lady kwenye Insta story yake na ulionekana kwenda kwa Tanasha kwamba ni ushauri ambaye ameamua kumshauri Tanasha wa bure kabisa. Na kama ni kweli ni ushauri wa Zari The Boss Lady kwenda kwa Tanasha, wewe unauonaje? Ni ushauri sahihi? Anamshauri kitu kizuri ama kavurunda kidogo? Drop your comment. Mimi napita nazo in day one. Don't forget kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, alafu tembelea fan page zetu Instagram na Facebook @SamMisago, na ile ya Twitter ni SamMisago TV ili kupata update zetu nyingi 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 zaidi. Mimi naitwa Danzo, update wako nisipende upitwe.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.